Naitwa Makwasa Biswalo, niko ofisi ya kamishina wa ardhi Makao Makuu Dodoma. Kwenye kikao cha leo, maelekezo ya Katibu Mkuu ya ufunguzi yalilenga kwenye sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni zile changamoto za kiutumishi ambazo watumishi kutoka kwenye halmashauri na kwenye mikoa wamewasilisha. Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni maelekezo ya yeye kama kiongozi wa taasisi. Lakini kwenye kikao kazi hiki kunatarajiwa kuwa na mada kama nne hivi. Mada ya kwanza itakuwa inahusiana na masuala ya makusanyo ya kodi ambayo ni miongoni mwa majukumu ya kawaida. Mada ya pili itakuwa inahusiana na masuala ya umilikishaji wa ardhi na utoaji wa hati. Mada ya tatu itakuwa ni masuala ya migogoro ya ardhi, na mada ya nne itakuwa ni ile ya wadau wengine ambao wanashiriki kwenye kikao kwenye programu mbalimbali za kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Kikao hiki cha leo cha kazi kinawajengea watumishi uwezo wa kubadilishana maarifa katika utendaji wa kazi, lakini pia kufanya marekebisho ya zile sehemu ambazo ni za kisera na za kisheria. Utakuta kwamba kwa mfano kuna masuala ya hati za kimila. Kuna sehemu wanatoa hati nyingi na kuna sehemu wanatoa hati chache. Ni kwa sababu kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi umekwisha fanyika kwenye maeneo hayo na kuna sehemu zingine bado. Sasa kule wanakotoa nyingi wametumia mbinu gani? Kwa hiyo tutajengeana uwezo katika maeneo hayo. Lakini ukiona kuna programu ya kupanga, kupima na kumilikisha, imepima viwanja karibu 220,000 hivi, na viwanja ambavyo vimeshamilikishwa mpaka sasa hivi ni kama 130,000. Kwa hiyo kuna gap ya kama viwanja 74,000 havijamilikishwa. Ukienda kwenye urasimishaji kuna viwanja karibu 900,000 havijamilikishwa. Lakini ukienda malengo ya umilikishaji viwanja kwa mwaka ni takribani viwanja 400,000 kwa mujibu wa bajeti. Kwa hiyo tunakwenda kuwekeana mkakati wa kuhakikisha kwamba hivyo viwanja karibu 900,000 ambavyo havijamilikishwa tunafanyaje vimilikishwe ndani ya mwaka huu wa fedha, tuweze kuvuka yale malengo ya viwanja vya hati 400,000 au kuzifikia hizo 900,000 ndani ya mwaka huu wa fedha. Na ukienda kwenye hati miliki za kimila, malengo ni kutoa hati 500,000. Na kwenye hati 500,000 unazungumzia kuwahamasisha wananchi ambao walizoea kumiliki ardhi kimila bila kuwa na nyaraka yoyote. Sasa hapa anapokwenda kumiliki sasa kwa kuwa na nyaraka, kuna mwingine anaona kama ni zoezi ambalo linaweza kusababisha aanze kulipa kodi na vitu vingine. Lakini kumbe mtazamo wa kisheria ni kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kilichopimwa kwa mujibu wa fungu la 34 la sheria ya ardhi kinamilikishwa. Hiyo inamfanya mtu ambaye anakimiliki kile kipande anakuwa na usalama wa miliki. Baada ya kikao kazi hiki kuna maboresho makubwa ya kiutendaji yanaenda kufanyika. Hiki ni kikao cha pili baada ya kikao cha maafisa mipango miji, kikao cha tatu baada ya kikao cha maafisa mipango miji kufanyika, kikao cha valuers kufanyika. Hiki ni kikao cha maafisa ardhi ambao ni wasimamizi wa utekelezaji wa umilikishaji wa ardhi. Kwa hiyo zile changamoto zote ambazo tulizipata kwenye kikao cha kwanza na kikao cha pili na zile changamoto zote ambazo katibu mkuu amezielezea zinakwenda kupata ufumbuzi wake kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kutakuwa na maboresho makubwa sana ya kihuduma kwenye vituo vyetu vya kazi, kwenye halmashauri na kwenye ofisi zetu za mikoa.